Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii leo ni habari nzuri kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni baada ya Simba kuwasili huko Misri kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kukabili Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri ambao wanatarajia kucheza mechi ya robo fainali katika mzunguko wa raundi ya pili, ambapo naona raundi ya kwanza walicheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba alipoteza kwa kuchapwa kichapo cha goli 1-0. Hatimaye Simba ameamua kuifunga safari kwa fata Al Ahly huko nchini Misri katika raundi ya pili. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ambapo watacheza tarehe hiyo 5 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mambo yatakuwa ni ya moto kwelikweli. Simba wameendelea kufanya mazoezi ya nguvu na kujiandaa, lakini bahati nzuri, jambo jema kwelikweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, leo Fiston Kalala Mayele amewatembelea katika hoteli ambayo wamefikia, amewatembelea na kwenda kuwasalimia, lakini pia kuwapa mbinu na njia za kuweza kuwakabili Al Ahly, njia za kuweza kuangamiza mapema hawa mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri, yani Al Ahly. Fiston Kalala Mayele mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye kama hawezi kusahaulika na klabu ya Yanga kwa sababu yeye alitoa mchango mkubwa sana katika klabu hiyo, licha kwamba yeye aliamua kuachana na wananchi na kwenda kujiunga na timu ya Piramidi, na hii ni baada ya timu hii kuja na dau kubwa la pesa ambapo alikuja kumtafuta Mayele na kuhitaji kumsajili, lakini hatimaye baada ya pesa yao kuwa nyingi, hatimaye uongozi wa Yanga ukalizika kuchukua pesa hiyo na kuweza kumuuza Fiston Kalala Mayele. Lakini Mayele naye hata alipohojiwa, yeye alikubali kabisa kwamba yupo tayari kwenda kuungana na hawa Piramidi kwa sababu ya pesa, maana yeye alisema hajaja kucheza mpira tu, amekuja kutafuta pesa kwa sababu ana ndugu wengi ambao wanamtegemea ili aweze kupata pesa na aweze kuwasaidia ndugu zake. Kwa hiyo yeye alisema amekuja kucheza mpira ili apate pesa, sio kucheza tu mpira kwa ajili ya kuwafurahisha watu, sio kucheza mpira tu kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki. Hatimaye ndipo akawa amejiunga na Piramidi huko nchini Misri. Mpaka sasa hivi anaupiga mwingi akiwa katika timu hiyo, licha ya kwamba sasa hivi kiwango chake kimekuwa ni cha kawaida, kimeshuka, na hii ni baada ya yeye kuwa anatokea benchi, lakini mara nyingine amekuwa hapati nafasi kabisa ya kucheza. Kwa hiyo hii imekuwa ni sababu kubwa ya kumfanya mchezaji huyu kiwango chake kiweze kushuka, kisiwe kama cha zamani, na ndio maana sasa hivi amekuwa ni mchezaji wa kawaida, licha kwamba amekuwa akifunga, lakini sio kama zamani alipokuwa katika klabu ya wananchi Yanga. Sasa hivi amekuwa ni tofauti, ameamua kwenda kutembelea Simba na kwenda kuwasalimia. Ameongea na Ahmed Ally akimsalimia na kumpongeza kwa kufika katika hatua hii tena ya robo finali ambapo wamekutana na Al Ahly, lakini pia amewapa moyo watumie nguvu nyingi, nguvu za ziada kuweza kuwaadhibu Al Ahly, maana wale timu yao ni kubwa, lakini pia kiwango chao ni kizuri, licha kwamba wamekuwa sio bora kama zamani. Al Ahly sasa hivi imekuwa ni timu ya kawaida, sio bora kama kipindi cha nyuma, lakini wana tekniki na wana nguvu nyingi, wana jitihada nyingi, wana ubunifu mwingi ambao huwa wanautumia mpaka kuhakikisha wanashinda na kupata alama tatu za kibabe kweli kweli. Kwa hiyo wana mbinu nyingi sana za kuhakikisha wanashinda. Ndio maana hata katika dimba la Benjamin Mkapa walitumia mbinu mbalimbali, mbinu tofauti tofauti, na ndio maana mpaka wakafanikiwa kushinda mapema kabisa dakika ya 5 tu wakawa wamezitikisa nyavu za rongo la Simba Sports Club, wakawa wamejipatia goli la mapema kabisa, wakawa wamefunga goli la kibabe. Kwa hiyo wana mbinu tofauti tofauti, wana njia tofauti tofauti ambazo Al Ahly huwa wanazitumia. Hii ni timu bingwa, ni timu ya mabingwa watetezi barani Afrika. Kwa hiyo ina uzoefu kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Mayele amewashauri na kuwapa njia ambazo inabidi wazitumie ili kuweza kumwangamiza Al Ahly mapema kabisa, kwa sababu anafahamu umuhimu wa Simba, anafahamu umuhimu wa Yanga, kwa sababu yeye ameishi Tanzania na aliishi vizuri na Watanzania. Tunaona pia hata Watanzania walio wengi, hata mashabiki wa Yanga walikuwa wanatetema sana staili ya Fiston Kalala Mayele, hata viongozi wengi walikuwa wanatetema staili ya Fiston Kalala Mayele ambayo alikuwa anatetema baada ya kushinda goli. Yeye staili hii iliwateka hisia Watanzania walio wengi, ndio maana kila mambo mengi ambayo walikuwa wanafanya walikuwa wanaiga staili ile ya Fiston Kalala Mayele ya kutetema, staili ya kutetemesha, staili ya kipekee kabisa ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwepo nayo. Baadhi ya wachezaji wa Simba wamefurahi sana na wameenjoy baada ya kukutana na Mayele, baada ya Mayele kwenda katika hoteli hiyo ambayo wamefikia, wameenjoy sana kuweza kuona Mayele akienda kuongea nao na kuwapongeza, lakini pia na kuwapa njia mbalimbali za kucheza mpira za kuweza kuwakabili Al Ahly. Wamefurahi sana kuweza kumwona Mayele akienda kuwatembelea. Mayele ni mchezaji ambaye ana upendo, ni mchezaji ambaye hajisikii Tunaona hata alipokuwa katika klabu ya Yanga alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa vile vile hajisikii, ni mchezaji mwenye upendo kwa kila mmoja, ni mchezaji ambaye anajituma uwanjani na ni mchezaji ambaye aliweza kuvunja rekodi ya kutokupewa kadi ya aina yoyote anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji aliyekuwa anaongoza kuwa na nidhamu ya kipekee, ni mchezaji aliyekuwa na nidhamu kubwa sana anapokuwa uwanjani kwa sababu hajawahi kupewa kadi ya aina yoyote. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa sana, ndio maana mpaka sasa hivi Piramidi bado ipo hapo, licha kwamba mpaka sasa hivi Mayele anaonekana haipendi Piramidi. Lakini kingine Mayele wengi walikuwa wanazusha wanasema kwamba anahitaji kurudi Yanga, lakini wengine akisema kwamba anahitaji kurudi Simba, anahitaji kuja kucheza timu ya Simba, ni timu ambayo anaipenda. Sasa mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo vimeshakwisha kuonesha kabisa dalili hizi wazi kabisa kwamba Mayele anapenda timu gani. Je, anaipenda Simba, anaipenda Yanga? Maana mpaka sasa hivi Mayele yeye amefunga safari, ameenda huko aliko Simba katika hoteli ambayo amefikia kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa kuweza kukabili Al Ahly. Ameenda kuwatembelea Simba na kuwapa mbinu za kuweza kucheza na kuhakikisha wanapata ushindi. Hasa hapa wengi wamekuwa wakijiuliza sana, hata mashabiki wa Simba wamekuwa wakijiuliza, hata pia mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijiuliza, je, Mayele sasa anaipenda Yanga au anaipenda Simba? Maana kama ameenda kwa Simba kule walipo hoteli waliofikia, ameenda kuwasalimia na kuongea nao baadhi ya vitu. Je, Mayele hapa inadhihirisha rasmi anaipenda Simba au anaipenda Yanga? Maana walio mashabiki wengi wanahitaji kufahamu Mayele ni timu gani ambayo ni timu pendwa ambayo anaipenda sana. Mpaka sasa hivi wanatamani kuweza kufahamu ni timu gani ambayo anaipenda sana, kama ni Yanga au kama ni Simba, wanahitaji kufahamu. Lakini leo amevunja rekodi ya kwenda kuwatembelea Simba Sports Club katika hoteli ambayo ameweza kufikia. Kwa hiyo tuone kipi kitatokea. Je, Mayele atajiunga na Simba au Yanga? Ngoja tuone, maana Mayele mpaka sasa hivi timu ya Piramidi ambayo anachezea mpaka sasa hivi ni timu ambayo haipendi kweli. Anacheza lakini yupo tayari kuvunja hata mkataba aende katika timu nyingine. Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema huyu ambaye aliteka hisia za walio wengi. Lakini Simba Sports Club pia mechi yao ni ngumu. Mechi yao inatarajiwa kuwa ngumu, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia wamepoteza akiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa goli 1-0, lakini wao wanaenda ugenini na Simba hapo ugenini ambapo watacheza na Al Ahly. Simba inabidi atumie njia nyingi ili aweze kuhakikisha njia nyingi za ziada ili ahakikishe anapata alama tatu akiwa ugenini mbele ya mabingwa hao watetezi kutokea huko nchini Misri, yani Al Ahly. Na ndio maana Mayele kwa upendo kabisa ameenda kuzungumza nao na kuwapa baadhi ya mbinu, maana anawafahamu vizuri kwa sababu hata yeye anaishi huko Misri, lakini pia katika ligi ambayo anachezea yeye Fiston kama Mayele ndio ligi ambayo wanacheza pia pamoja na hawa Al Ahly. Kwa hiyo yeye anawafahamu vizuri, na ndio maana kwa upendo kabisa ameenda kuongea na wachezaji wa Simba kuwapa mbinu baadhi ambazo wanaweza kazitumia ili kuweza kuadhibu Al Ahly, maana Waarabu kama tunavyofahamu huwa hawathamini ngozi nyeusi. Kwa hiyo ndio maana Mayele ameenda kufanya hivyo, kuwapongeza na kuwapa njia rangi nyeusi nyenzie, yani Simba Sports Club, njia za kuweza kuwafunga, njia za kuweza kuadhibu Al Ahly wakiwa nyumbani. Wengi wanafahamu kwamba sio rahisi kuwafunga Al Ahly wakiwa kwao, lakini inawezekana, maana Al Ahly kikosi chao ni cha kawaida tu, na Simba pia kikosi chake ni kikubwa, ni kipana, anaweza kawazibu vizuri tu. Kwa hiyo hapo ndio maana Mayele ameweza kufanya hivyo, kwenda kutoa mbinu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha Simba Sports Club wanapambana na wanapata ubingwa wa nguvu kabisa kibabe wakiwa ugenini. Wengi wanajua sio rahisi, lakini inawezekana. Ndio maana Mayele kwa upendo kabisa wa dhati ameamua kufanya hivyo ili kuweza kuwapa mbinu Simba Sports Club waweze kushinda. Simba ubingwa wa klabu bingwa wanakwambia wanahitaji, licha kwamba wamepoteza kwa nyumbani, lakini wanakwambia ubingwa wa klabu bingwa wanahitaji kwa namna yote. Simba Sports Club pamoja na Yanga wote tunaona wametinga katika hatua ya robo finali, lakini katika timu ambazo zimetinga katika hatua ya robo finali, timu pekee tu ambayo imeweza kuruhusu kufungwa ni Simba Sports Club, zingine zote zikitoka sare, yani sio Yanga, sio Al Ahly ambao wao wameweza kumfunga Simba, lakini timu zingine wametoka sare sare, hawajafungana. Ngoja tuone itakuwaje baada ya mechi zingine hizi kuchezeka, lakini Simba dhidi ya Al Ahly watakapocheza tuone itakuwaje, maana dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako na kuadhibu, ukiwa makini unaibuka na ushindi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ngoja tuone dakika 90 zenye ndizo zitakazoenda kuamua itakuwaje. Je, Simba atapita katika hatua ya nusu finali au ataishia tena hatua hii ya robo finali? Maana Simba amekuwa akiishia hatua ya robo finali, lakini mashabiki wa Simba bado wanaipenda sana Simba yao na wanahitaji kuona Simba akifika hatua ya mbali zaidi, wanahitaji kuona Simba akifika katika hatua kubwa zaidi, asiishie tena katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba uwezo wa kuwazibu Al Ahly anao, na Simba ile ingie katika hatua ya nusu finali, Simba inabidi ahakikishe anashinda mabao mawili Tu hata kishinda mabao mawili tu, lakini asiruhusu goli hata moja, Simba atakuwa ametinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini Simba ikiwa hatoshinda goli lolote, basi atakuwa amepita Al Ahly. Lakini uwezo wa Simba kupita anao, asilimia za kuweza kushinda zidi Al Ahly anao, kwa sababu Simba inabidi atumie tu njia nyingi, njia za ziada, ubunifu wa hali ya juu ili aweze kuadhibu Al Ahly wapinzani wake hawa nyumbani kwake katika dimba lao, anaweza kuadhibu vizuri tu. Wewe una maoni gani? Unadhani kweli Simba anaweza kuadhibu Al Ahly nyumbani kwao au hawezi? Wewe una maoni gani? Inawezekana au haiwezekani? Maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unaona nini? Simba anaweza kushinda au unadhani Simba ataburuzwa tena, atarudi kwa kinyonge, hataweza kupita katika hatua hii, ataondolewa na Al Ahly? Wewe una maoni gani? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na sitazipitia. Lakini pia kuhusiana Mayele alichokifanya kwenda kuongea na Simba kwa njia na mbinu za kuweza kuadhibu Al Ahly, unadhani yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma maoni yako hapo na tutapitia. Nikukumbusha tu kwamba endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikia na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.